Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 18 ya mwezi Januari mwaka 2025 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni, wakialika klabu ya soka ya MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu ni mchezo muhimu sana. Yanga Sports Club wanauangalia kwa jicho la tatu, MC Alger nao pia wanauangalia kwa jicho la tatu. Sababu za timu hizi kuangalia mchezo huu kwa jicho la tatu ni kwa sababu yeyote ule ambaye ataibuka na ushindi katika mchezo huo, basi moja kwa moja atakwenda kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa upande wa MC Alger, wao wanahitaji matokeo mawili tu, yani sare ama wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kwenda robo finali. Lakini Yanga ili aweze kuqualify, yeye tokeo lake ni moja tu, yani Yanga kiufupi anahitaji kupata ushindi ili kwenda robo finali, kwa sababu ukiuangalia msimamo wa kundi A kuna timu nne, yani kuna MC Alger, Al Hilal Omdurman, TP Englebert Mazembe na Yanga wenyewe. Tayari Al Hilal Omdurman amesha qualify kwenda robo finali akiwa amecheza mechi tano. Al Hilal Omdurman amefikisha alama 10. Lakini kwa upande wa timu ya soka ya wananchi Yanga Sports Club, wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao matano na wao kuruhusu mabao sita. Kiufupi Yanga anadaiwa goli moja akiwa na alama 7 katika nafasi ya tatu. Lakini MC Alger kutokea Algeria, wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi zao tano, wameshinda michezo miwili, sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja pekee. Klabu ya soka MC Alger wamefunga mabao 4 na wao kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 8 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona na MC Alger kama akipata sare atafikisha alama 9 ambazo zitamfanya kwenda robo final. Lakini tunaamini Young Africans, timu ya wananchi, ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania na kuweza kupata ushindi mbele ya MC Alger, kwa sababu historia inaonyesha Young Africans na MC Alger wamekutana mara tatu. Katika mara tatu MC Alger ameshinda mara mbili, huku Yanga yeye akishinda mara moja. Mchezo ambao Yanga alishinda ni mchezo wa mwaka 2017 ambapo Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa walishinda bao 1-0, lakini walipokwenda pale Algeria walifungwa bao 4-0. Lakini Yanga sasa ni Yanga ya moto ambayo inaweza kufunga nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tunaamini kwa channel yetu, basi kwa upande mwingine Young Africans watakwenda kupata ushindi mbele ya MC Alger. Bwana, kama ni Mtanzania unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya MC Alger, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa magoli mangapi. Sasa kuelekea katika mchezo huu kati ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya MC Alger kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Sead Ramovic, ambaye kwa sasa gari lake limewaka, ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari. Fullback namba 3 ni mchezaji Shadrack Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Ahmadi Bacca, huku center back namba 5 ni Dickson Job the Shaki, big brain defender. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho, winga namba 7 Stephane Aziz Ki, kiungo namba 8 Mudathir Yahya. Basi mshambuliaji kinara ni Prince Mgadisho ama Prince Mpumelelo Dube, huku kiungo namba 10 ni Profesa Pacome Zouzoua na winga nambari 11 atakwenda kusimama Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kushuka dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya MC Alger. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, unaiona Young Africans ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.